Apigwe fine aende timu atakayo, ni kauli ya Mheshimiwa Zitto Kabwe kupitia Twitter. Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuwa akimjibu CW Pedro ambaye yeye alichukua of course ile taarifa kutoka Tanzania Football Federation na kuandika juu yake kwamba huyu mtoto serikali iingilie kati kuokoa kipaji chake, akitaka serikali iingilie kati issue ya Feisal na Yanga ili kuokoa kipaji cha Feisal, as in Feisal arudi uwanjani kuchezea timu ambaye yeye anataka kuichezea. So Zitto Kabwe akarudi Twitter na kumjibu Pedro kwa kuandika kwamba sijui Yanga na Tanzania Football Federation wanawaza nini, kwani hawezi kupigwa fine kisha akaenda timu atakayo? Ni lazima kumlazimisha kucheza timu hataki. Pedro, serikali haiwezi kuingilia mambo ya mpira maana FIFA watatufungia. Of course hii ni issue ambayo inajulikana sehemu tofauti duniani kwamba pale ambapo serikali ya nchi fulani inapoingilia masuala ya mpira pakiwa tayari pana sheria ambazo zinaisaidia of course Football Federation ya nchi hiyo kufanya mambo yake bila serikali kuingilia kati. Kwa namna moja ama nyingine, FIFA inaweza kaamua kufungia nchi hiyo kushiriki kwenye matamasha fulani ya mpira. So basically ni sheria za mpira hizo, lakini at the same time Zitto Kabwe anaangalia kwa mtazamo wa club kubwa ya Yanga na pia anaangalia Tanzania Football Federation. Hizi ni taasisi mbili ambazo zikakaa pamoja na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakalimaliza hili swala bila kuzidi kulipeleka mbele likaonekana kubwa, ukizingatia kwamba mchezaji ni mmoja, ni Feisal, na tayari ameshaweka wazi kwamba hataki tena kuendelea kucheza Yanga. So ni vizuri kama wangeweza kutumia ustaarabu zaidi wa kumwacha aondoke kwenda kucheza timu anayotaka baada ya kupigwa fine ya kiasi fulani cha fedha.